Basi nawasalimu nyote katika jina la Kristo. Hamjambo, mimi naitwa Peter. Ningelipenda siku ya leo tuweze kugawana neno la Mungu pamoja nanyi katika wakati huu wa asubuhi ama mchana huu wa leo, na niseme ya kwamba Mungu yu pamoja nasi na lolote ambalo tunalolifanya ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu aliye hai. Hakuna jambo ambalo linalomshinda Mwenyezi Mungu iwapo tutashikana katika maombi, tutashirikiana katika kuomba na hata kushirikiana katika kujisikiza neno la Mungu na hata kuenenda katika mienendo inayomfaa Mwenyezi Mungu. Leo hii tunapotea njia kwa sababu ya jambo moja ambalo linalosumbua wanadamu, kupenda sana kulisikiliza neno kutoka kwa wanadamu wenzao kuliko kulisikiliza neno kutoka kwa Mungu kupitia maandiko matakatifu ambayo ni Biblia. Leo hii tunaona kule upande wa Shakahora watu wanakufa, wanazikwa kwa sababu ya kufuata maneno ya mdomo ya wanadamu, na ili hali Mungu aliweza kutupatia Biblia ambayo ni nuru ya ulimwengu kuweza kumfahamu Mungu na kujua njia zake. Lakini kwa sababu ya kutofanya hivi na kusikiliza mambo kutoka kwa wanadamu, ndiposa leo hii tunaangamia, watu wanakufa, kama vile kitabu kitakatifu kinasema, watu wangu hufa na kuangamia kwa kukosa maarifa. Ni vyema hata kama unaenda kanisani, ni vyema hata kama unaenda katika mikutano ya Injili na uko na mchungaji wako, na uko na mhubiri wako, uko na nabii wako, ni vyema kujisomea Biblia. Na utafahamu wakati huyu nabii, wakati huyu mhubiri, wakati huyu mtu wa Mungu anapokudanganya, kwa sababu umejisomea maandiko, utafahamu njia ya kumnasa kwa uongo wake, na utamtabua kwa wewe kuwa umejua kusoma Biblia. Lakini ikiwa hausomi maandiko Biblia, na yule mtu akwambie jambo na udhani ya kwamba anasoma Biblia na ili hali halipo, hautaweza kufahamu anakudanganya ama anakuambia ukweli. Lakini ikiwa utajisomea Biblia mwenyewe na usikize kutoka kwa watu, utalifahamu anapokudanganya na anapokuambia ukweli. Mbarikiwe sana. Amina.